Amefanya hivyo.
Umetembea duniani, unajua serikali nyingi zina function vipi, hilo unalijua kabisa, na unajua serikali za Afrika zina function vipi, hata nchi, baadhi ya nchi za Ulaya na Asia, unajua jinsi zinavyo function. Wewe tuwe specific kwenye serikali yetu ya Tanzania, unajua kabisa inavyo function. Unajua huwezi kukataa kuwa wazungu wakati wameondoka hapa katika hizi nchi za Afrika, walipotuachia uhuru, hawakuacha uhuru wakaondoka zao kama wajinga. Ina maana kuna vitu vyombo ambavyo waliviacha ambavyo vina control hizi nchi za Afrika zote, na ndio maana utaona Afrika inafanana. Leo huwezi ukasema labda Tanzania iko bora kuliko labda Kenya. Hapa tutakuwa tunazidiana uchumi, uchumi tu, kwa sababu wazungu baada ya kuondoka Afrika nzima, sehemu pekee ambayo walikuwa wakitaka kuicontrol Afrika waliacha nchi mbili, ya kwanza South Africa, ya pili Kenya. Hizo ndo wanazitumia kuzicontrol nchi za Afrika, na utaangalia makampuni mengi ambayo yamesambaa Afrika nzima, unakuta base yake iko South Africa au base iko Kenya, hizi nchi mbili tu. Kwa hiyo wazungu wanajua nini wanachokifanya Afrika. Hawezi kuliacha bara lenye utajiri mkubwa kama huu, wakati wao walishaingia wakajua utajiri uko wapi, alafu waondoke wamekung'uta mikono, waondoke hivi hivi, wakati wanajua dunia inaendelea kuhitaji natural resource nyingi, na Tanzania na Afrika nzima ndo kuna natural resource nyingi ambazo wanatumia hizo nchi za Ulaya pamoja na Marekani. Ukiangalia hata uranium iliyopiga Nagasaki na Hiroshima ilitoka Congo. Kwa hiyo wazungu, unapoona Congo haijawa stable, ujue wako behind. Walikuwa wanaitumia Belgium kuicontrol Congo kwa maslahi ya Amerika. Sasa tunapopata misaada hapa, nakumbuka hapa kuna watu walikuwa wanapiga kelele kuwa inapokuja 100% ya msaada kutoka kwa wazungu wametupangia tuwape 4.5% Zanzibar. Wao ndo wanapanga. Alafu nikuulize, hiyo misaada wanaleta ya nini? Nani anahitaji hiyo misaada? Nani kawaomba? Ina maana ni watu wanaleta kucontrol mambo yao huku Afrika, na wanapeleka misaada nchi nyingi, nchi nyingi sana wanapeleka misaada, lakini wanapeleka na masharti, na ndio maana kwenye hizo nchi kuna IMF na World Bank wana control mambo yote yanayoendelea. Sasa Dr. Abiudi, wewe ukipiga kelele kuitukana CCM ukaiweka Chadema, Chadema kuna hao wazungu watakuwa behind Chadema, na kama hawatakuwa behind Chadema, Chadema never itakaa ipate madaraka. Wazungu wana control nchi zote za Afrika. Asante sana.
Ah, itabidi tu nimpa
Asante sana Mende, asante kwa mawazo yako mazuri kabisa.
dafu na kushusha dafu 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 na kushusha.
Nimemwona Kakalia Ng'ombe amepanda. Kakalia Ng'ombe. Mm.
Ukiendelea hivi na kushusha kabisa, kwa sababu hakuna mtu aliyekupa mamlaka ya kuongea. Unaona hapa kuna moderator sasa hivi ni mimi, kwa sababu namsubiri dadangu Auntie Stacy apande aje, yuko kuna kitu anafanya, ila sio wewe uje hapa hapa, ni usiku kwelikweli.
Niko mimi mtoto wako Abiudi.
Hey, si ndio yale yale ya kunifungia room kabla muda wake. Ila wewe mwanangu, kwanza nashukuru kukusikia. Niamkie kwanza afu tumalizane.
Haya, shikamoo babangu mzima.
Mara hapa wewe unaendelea.
Ah, mi salama, nasubiria mbuzi tu ya Christmas unitumie.
Mi sifanyagi Christmas.
Ah, okay.
Afu hizi mbuzi mnazinuaga kiasi gani hapa Tanzania? Mniambie.
80,000 mzuri zaidi 120,000, 150,000.
Eh, haki kwa mbuzi.
Mbuzi mzuri, mbuzi mzuri 200,000 ya Abiudi, mtumie dola 100.
Hapana, haki kwa mbuzi.
Ah,
Haki
Nitumie dola 100 inanitosha.
Dr. Abiudi, mbuzi mzuri 200,000, wewe mtumie dola 100 namtosha pamoja na nauli.
kaka, no, haki kwa mbuzi, haki kwa mbuzi kabisa kabisa. Kama mnawanunua kwa bei cheap kama hiyo hapo, mbuzi aweza akawa anakufa tu kirahisi kwa bei ndogo kama hiyo hapo, kwa sababu mbuzi mzima mnapata nyama nyingi sana. Kuku mnanunua kwa kiasi gani?
20, 25 mpaka 30.
25,000, ishirini na tano.
Sasa kama ni 20,000 ndo hapo
Jogoo kubwa la kienyeji lililonona ambalo
$20.
lime
20,000, kuna kuku wangapi ndani ya mbuzi mmoja?
Sasa Abiudi, unaleta yale mambo yako kusema wanawake wa Bongo hatuchaji laki milioni 5, ndo hayo hayo. Yaani milioni 5 upate mwanamke kwa short time, unasema wanapatikana kwa elfu kumi na tano 20, bei ndogo.
Ah, sasa mimi hapo kumbe nikiwafunzaga. Unajua nini?
Abiudi, kitu kimoja, Europe chakula ni bei rahisi sana kuliko kuku ni bei rahisi kuliko mbuzi au ng'ombe. Kilo moja ya nyama ya mbuzi inauzwa euro 13, lakini kuku mmoja mzima utamnunua kwa euro 3. Kwa hiyo mtumie tu euro 100 anunue mbuzi yale.
No, hamna. Kwa hiyo sio big deal kwangu. Mimi nachokisema, kwa nini mbuzi anauza kwa hela ndogo sana kiasi hicho, wakati mbuzi yani ukiangalia kuku, yani ukikusanya kuku wote wakafika kwenye kilo za mbuzi moja, kuku watakuwa na bei kubwa zaidi kushinda mbuzi. Haujaelewa? Ndio maana nimesema mbuzi mmoja unaweza ukampata kwa 200,000, kasema hapo labda hiyo hapo, huyu bwana kasema. Okay, asante sana dada Auntie Stacy ameshafika. Kwa hiyo sasa unaangalia sasa katika mbuzi mmoja mkubwa ana ambaye kwa sababu yeye hapa Mende anasema ndo mbuzi mzuri kabisa ndo 200,000. Kuna kuku wangapi? Kama kuku anauzwa 20,000, na maana kuku watano ni 100,000, si ndio? Hawajafika hata robo ya mbuzi. Kwa hiyo kuku wengine watano ni 100,000. Tuheshimiane.
Abiudi, Marekani mbuzi mzima anauzwa shilingi ngapi?
Mimi sinunuagi mbuzi mzima, mimi silagi nyama. Mimi na nywele ndefu. Ule sina nywele.
Hapa Abiudi, kwa hiyo
Sidhani kama itakuwa ni bei kubwa sana. Unajua huku kumeendelea, vyakula sio bei kama huku.
Kaka Ahmed, mimi na nywele ndefu.
Yes.
Nyinyi mnaweza mkaziita rasta, si mkaziita nini.
Hapo Ujerumani, hapa Ujerumani mbuzi
Abiudi anajaribu kuangalia
Mimi siwezi nikala maumivu ya kiumbe kingine.
mzima.
kwa shilingi 200,000.
Kaka Abiudi, kwa hiyo
Tuheshimiane.
Lakini unakula nyasi.
nywele ndo zinakuzuia kula mbuzi, nywele zinakuzuia kula mbuzi.
Sasa si nywele zangu zinaniambia kwa sababu hazijawahi kukatwa tangu nikiwa mdogo, zinaniambia kwamba nao pia wanataka, kwa sababu maisha yetu yameendelea, nao wanataka maisha yao pia, sio kuuliwa uliwa hapa kila siku, wanauawa, wanaliwa tu. Kwa hiyo mimi sisemi si
Lakini kaka Abiudi, kuku si unakula? Kuku si unamla naye, si anachinjwa na ana roho na ana damu?
nani kasema mimi namkula kuku?
Kaka Abiudi, kuku
Wapi uliona?
kaka, hata kuku hauli?
Ali kitu chochote kinachohusiana na nyama nyama. Sikashaongeaga mara nyingi sana, hujamfuatilia.
Kakangu anakula nyasi
Wewe bwana kweli
Kaka watakukuta.
kama ng'ombe.
hajanifuatilia. Sikiliza mimi haya mambo ya
Vyakula ambavyo anakula Abiudi ni mboga za majani, matunda
Sasa Abiudi, we ni scientist, unataka kujidanganya, unakula vitu ambavyo havina uhai.
pamoja na mizizi.
Ng'ombe na wanyama wengine ndio wenye uhai, hauli nyama, sio? Lakini huoni kuwa majani nayo yana uhai? Kwa hiyo usile hata majani basi.
Majani unajua kuna kitu kinaitwa session. Majani sio session.
Hauna meno ya kuyasaga yale.
Yani hawapati maumivu.
Ng'ombe wanakula kwa sababu hauna kule tumboni kwako hakuna mfumo wa kuyayeyusha yale.
Yani majani hata
Aunty Stacy unaonekana unapenda nyama.
Mm-mm. Yaani kisayansi kwamba tuli yale majani kwa sababu kwanza meno yetu hayana hiyo nguvu, hiyo power ya kusaga hiyo nyasi, na hata ikiingia tumboni hatuna hiyo asidi ya kuyeyusha hicho chakula. Tumbo yetu na la ng'ombe liko different.
Anti, unaona wale ng'ombe wenu wa Rwanda wale wana pembe ndefu kabisa wale. Siku hizi tumeshawapata hapa Tanzania kibao. Kwa hiyo tunakula nyama kweli kweli hapa.
We Mende, kwani anti ni Mnyarwanda?
Kwa hiyo yake picha yake hapo uone.
He,
Kagame kabisa, utafikiria mtoto wa Kagame.
kwa hiyo kumbe tunatetewa na Mnyarwanda.
Mwambie anti yake picha yake hapo.
Mnalewa asubuhi asubuhi wa Tanzania eh?
Mnyarwanda, kumbe wewe Mnyarwanda na wewe unatuletea katiba mpya, una akili sana wewe.
Nilikuwa
Ana mapenzi tu na Tanzania.
Yaani natakiwa upewe big up.
Pale Rwanda ni moto kabisa pale. Pale ni yani jehanamu ambayo iko duniani Rwanda. Kwa hiyo anti wa kwetu akae tukae naye tu.
Mende, sasa hivi Wanyarwanda wamesambaza majasusi karibu kila nchi ya Wanyarwanda.
Ah, hata wewe mwana CCM unaongea haya.
Jamani, okay, tujikite kwenye topic. Okay.
Si tu hivyo.
Ka
Alafu ngoja nikwambie Mende, be careful kugusagusa juu ya Aunt Stacy. Mende, maisha yako yatakuwa
Kemea Abiudi, lazima uingilie.
Dokta Dokta, sorry, sigusi tena.
yatakuwa mafupi kweli kweli. Maisha yako unataka yawe mafupi kweli kweli kaka. Hebu tuheshimiane. Anti hajawahi kuwa Mrwanda, ana wazazi wake Tanzania, wala hana connection yote na Rwanda. Na ninyi mnaanzaga hivyo hivyo, mkiona mtu anawabishia mnaanza kumpatia uraia wa sehemu nyingine. Mlifanya hivyo kwa Jenerali Ulimwengu, mmefanya hivyo hata kwa kina Bagonza.
Ulimwengu anaishi kwa kibali bana, na hajawahi kupinga, yeye ni mtusi kabisa, na alikuja mtu mzima hapa Tanzania.
Kwani Mtusi hawezi kuwa Mtanzania? Hebu tuheshimiane.
We Mende, kwani Mtusi au mtu wa Kongo? Nani Ulimwengu asili yake?
Na Ulimwengu mtusi.
Hebu Mende, acha ujinga.
Lakini alikuja mapema sana.
Alikuja mapema. Sasa yule aliingia kwenye siasa ndo akambana na hiyo.
Mende, Mende una
Lakini Abiudi sidhani kama ni vibaya, ni kawaida. Mbona Watanzania kibao tu hapo wazazi wao waliingia.
hivi Nyamkumbi, nani kakuruhusu ongea?
Okay, sorry mzee wangu.
Ngoja niongee hii kitu.
Abiudi, acha ubabe rafiki yangu, utatukimbiza kwenye room sasa.
Mende, no, sijafanya mimi kwanza ni mtu na entertain wakati watu hawataki ni entertain in the first place. Nyinyi masisimu mnavuta bangi.
Ah, banki mzee wangu.
Sasa Nyamkumbi, nafikiri sasa unaanza kunikosesha. Nikwambia kaa kimya, please. Will you? Please. And I mean it. Mende, inaonekana huna cha kuongea tena, kwa na move on kwa sababu umeanza kuingilia nchi
Dadi, kwa hiyo unanitumia eh?
na kutumia nini tena?
Sio dola 100 ya mbuzi.
Haya mambo ya ongea Clubhouse bwana. Una namba yangu ya simu, tutaongea ukitaka.
Aya, nitakupigia.
Tuheshimiane.
Asante. Mimi sina cha kuchangia kama mwana CCM mtabaki nimekubali.
Hapo baba umenena, mtoto anakosa adabu, anakuambia baba kwenye hadharani, anaanza kukwambia baba umevaa vibaya.
Wewe jishikilie wewe.
Si ndio hapo mimi namshangaa tena anafikiri mimi naogopa Christmas. Christmas wala hata sifuatii kwa sababu sio sikukuu yangu. Mimi sifanyi sikukuu za kunani. Mende nafikiri kelele zimeisha kwa tusumbuane. Kaka Liang'ombe, habari yako? Hapo
Ilikuwa ni zamu yangu kuchangia bwana Abiudi.
nani anaongea? Dafu umeingilia sana, umeshachangia bila wewe mwenyewe kujua. Liang'ombe, habari? Okay, kwa sababu Liang'ombe amemute. Brother Athman,
Asumani anavuka barabara alisema sijui.
Kaka Abiudi ni ah,
ujue Dafu wewe una tatizo,
dafu da,
yaani wewe ni challenge, lakini mimi mstaarabu, siwezi kushusha. Haya, ongea umalize, afu ujishushe mwenyewe tafadhali sana.
Ah, asante brother Abiudi kwa nafasi hii. Nilikuwa najaribu tu kutaka kuchangia na mimi kidogo niweze kuweka mawili matatu katika conversation ambayo ilikuwa inaendelea hapo awali kuhusiana na kuwa Mtanzania ni uvumilivu wa kipekee au ni mateso matupu.
Ya nadhani hii title imetokana na changamoto ambazo zipo hususan katika nchi zetu za Afrika, tukiangalia zaidi zaidi nchi za Maziwa Makuu na hususan nchi ambazo zipo kusini mwa